Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kudai kwamba ameweza kufafanua hapa. Kuna mtu hapa ameweza kumuuliza kwamba bwana, hiyo gari kwa mfano labda mtu anataka kuichukua yuko hapa Tanzania mpaka kuja kufikia mikononi mwake itakuwa imegharimu shilingi ngapi? Nimetoka kuletea story kwamba Mange Kimambi ameweza kununua gari jipya ambao ni anasema ilikuwa ni gari ya ndoto yake. Hii ni Mercedes G Wagon. Hii ni Mercedes G Wagon ameweza kuinunua, anasema kwamba ndo ilikuwa gari ya ndoto yake G Wagon hii ya mwaka 2023 ilikuwa ni Mercedes G Wagon G 550. Naona bwana Mercedes G Wagon G 550. So hapa bwana Mange Kimambi amekuja kujibu hilo swali kwamba kama mtu akiwa hapa Tanzania kuipata gari kama Mange Kimambi hiyo ni shingapi, ambapo Mange Kimambi amekuja tena kuandika kwamba nawapendeni nyote jamani, milioni 7.3 followers wangu nawapendeni mno kwa sababu nyie ndio mmefanya mpaka nikapata hii gari yangu ya ndoto. Anasema wacha nianze kwa kusema kwamba shukrani zote kwa Allah, lakini pia shukrani zangu zote kwa subscribers wangu kwa Mange Kimambi app. Bila nyinyi hakuna mimi. Najua kazi yangu ni very controversial, ila hii kazi ndiyo ya ndoto zangu na through this hii kazi ndo ndoto zangu zinakamilika. Anasema guys, don't let anybody tell your dreams are stupid. Your dreams are valid. Kaa kwenye ndoto zako. Wakati naanzisha Mange Kimambi app, kuna walioniona mimi mjinga, kuna walioniona mimi mshenzi etc. Ila mimi wala sikuwajali, maana nilishaona fursa kuwa hakuna kitu Watanzania wanapenda kama umbea. Anasema kwamba nikatafuta njia ya kufanya umbea in a big way na sio kuposti matangazo ya nguvu za kiume Insta. Anasema na leo nimefanikiwa. Guys, ukiona fursa usitake ushauri wa mtu, wewe piga hapo hapo. Ushauri mwingine kwa wanaotaka kufollow career ya udaku, be patient. Usiingie kwa mawazo ya kumake money immediately. Build your name, build your brand, tengeneza followers wako. Anasema kwamba then baadaye ndo unalipuka na kitu kikubwa. Mimi ilinichukua zaidi ya miaka 10 to build my brand kwenye sekta ya kukosoa serikali, siasa, umbea na chokochoko kabla sijaanzisha Mange Kimambi app. By the time naanzisha Mange Kimambi app, kila mtu alikuwa anajua kazi yangu haina mashaka, na watu wakakimbilia kwenye app faster, na the rest is history. 2023 Mercedes G Wagon G 550, zero mileage, hakuna mkopo, kazi ya mikono yangu, alhamdulillah. Najua hii wiki ni ya Hamisa Mobetto, ila dada yake naruhusiwa, anasema kwamba kuposti chochote kile. Nilijiambia nitaposti picha next week, ila uvumilivu kanishinda, maana I'm so excited. Sasa huyu hapa akaja akamuuliza kwamba wow, ni shingapi hii gari ndo naweza nikaipata kama mtu akiwa Tanzania? Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba potea tena jamani, imetoka kidogo. Mange Kimambi hapa akaja akamwambia kwamba almost nimenunua milioni 500. So mtu akisema alete bongo bilioni 1 itamuhusu, yaani maana yake kodi zile na nini mpaka kuja kukufikia mikononi. So wanakuambia bilioni 1 itakutoka kama unahitaji ukiwa bongo, maanake unaandaa 1 bilioni mzee, ndo unapata gari Mercedes G Wagon G550. Unaona bwana, unapata hiyo gari 0 kilomita ukiwa hapa hapa Tanzania 1 bilioni. Yakaja akasema du, anasema kudos dada mkubwa. Yakaja akasema damn, umepiga mwingi, Mungu akuondolee husda. Kwa sasa kwa Mange Kimambi wale tunakufuatilia toka U-turn, anasema tunajua what you mean. Mawaziri wako tuko hapa dada.
Hatukuachi hadi umbea ukukaushe koo. Anasema kwamba haikuwa rahisi. Umevuka haso nyingi sana, congratulations. Yakaja akasema hakika unatuonesha, utuoneshe pia na mjengo, hakikisha unatuonesha pia na mjengo. Yakaja akasema mitano tena kwako Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba hapo Juma Lokole choko akiona mpaka mwingine pia akaja akasema kwamba wataficha wapi sura zao waliosema unaishi store. Yakaja akasema hongera sana ise dada Mange. Yakaja akasema kwamba vimiguu kama vya Mondi, but hongera dada Mange. Kasa kwamba alafu mwa fulani anasema eti tunaishi kwenye store. Kasa kwamba hongera dada yake, Mungu akupe kibali zaidi ufike mbali zaidi. Anasema tunakupenda mno, ila dada yangu nilikuomba 200,000 tu jamani, ukanichunia tu, ngoja nilia. Akaja akasema hakuna G-Wagon used Marekani, wacha wivu na bei yako ndo hiyo, kwamba na bei yake ndo hiyo, kuanzia milioni 400 mpaka milioni 500, wacha kujaibisha na wivu wako hapa. So huyu hapa maanake amesema labda Mange Kimambi amechukua used, lakini yeye akamwambia kwamba hakunaga Mercedes G-Wagon used Marekani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, hongera sana ise. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kuna anayejiita msanii namba moja wa kike Tanzania anaropokwa tu. Anasema anavaa wigi moja, kwamba kuna msanii anayejiita msanii namba moja Tanzania wa kike anaropokwa eti yo unavaa wigi moja badilisha, aibu jamani, msanii unaweza unawaza kama mtoto wa kilo 2. Okay. Akaja akasema hongera sana Mange Kimambi kwa sababu kwamba mie siwezi kuwahi kununua gari ya gharama kama sina nyumba. Akili yangu inawaza nyumba tu, kuhusu gari ya ST inatosha. Akaja akasema kwa hapa Bongo anayo GSM na muhindi mmoja hivi simfahamu vyema, huwa anawaonaga nazo gym Kalna.